Tuzungumze na Clement Mzize, amechukua tuzo ya mchezaji bora chipukizi kutokea under 20. Sasa hivi anakipiga katika timu ya Young Africans ile ya senior team. Ni faraja kiasi gani kwake, lakini pengine anawaahidi nini mashabiki, na amevaa medali zote tatu. Mzize, mambo vipi?
Poa, vipi? Shwari?
Mzima?
Kwema.
Hongera bana.
Shukrani sana.
Tuione, usiifiche.
Hii hapa jamani, hii hapa imependeza sana, iko vizuri.
Unajisikiaje?
Aisee, najisikia faraja sana kwa sababu ni kitu ambacho kwanza hii ni historia. Ni historia nzuri katika maisha yangu na mimi hata nikija kuzeeka Mungu akijalia na kitu cha kuwaambia hata wajukuu au watu ambao wananizunguka, jamani. Na mimi nilikuwa mchezaji kipindi naingia kwenye football under 22 niliweza kupata zawadi. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii.
Safari yako ilikuwaje kwa kifupi, kutoka under 20 mpaka ligi kuu unakipiga kwenye senior team ya Young Africans?
Yani safari yangu unajua football nimeanzia tuseme mikoani, nimecheza mikoani, then nikaja Yanga pale under 20. Baada ya kucheza mashindano yale, nashukuru Mwenyezi Mungu akanibariki nikaweza kupandishwa timu kubwa. Kwa hiyo kiufupi, yani safari yangu nimeanza hivyo, nimeanza kucheza mikoani kwenye timu ndogo ndogo, nimecheza.
Safi, njoo.
Umekuwa na bahati kidogo, umepanda lakini umechukua medali ya CAF, medali ya ligi na medali ya kombe la shirikisho. Hii vipi kwa upande wako, inaongeza kitu?
Kiukweli inaongeza kitu sana, kinaongeza kitu kikubwa sana. Kama unavyoona hapa niko na mwalimu wangu mpendwa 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 sana jamani. Huyu ni kama mwalimu, huyu ni kama mzazi kwangu. Kiukweli anashauri vitu vingi, sio vya mpira tu, hata vya kimaisha. Kiukweli nashukuru sana kwa kukutana na mwalimu kama huyu. Nashukuru sana watu wote walionisaidia katika football yangu mpaka hapa nilipofika. Kiukweli nashukuru sana.
Coach, you are word to Clement Mzize. Any words?
Is like my mtoto, like my personal mtoto, and is good guy, have a big quality, good education, and have inshallah big, big, big future.
Yeah, but
But you need work, humble and work, professional attitude, and inshallah Tanzania, we will offer Tanzania big striker.
you will see their future outside of the Tanzania.
Me, I don't see like that. No, I see me, my life without Yanga is very tough only. I see only that.
Upinzani vipi kwenye kikosi Mzize?
Kama nyewe wenyewe mnavyoona upinzani upo, upinzani ni mkubwa, lakini kiukweli sehemu yoyote yenye upinzani ndio sehemu nzuri, kwa sababu wewe mwenyewe inakupa juhudi, inakupa kujituma ili uweze kupata nafasi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na ni kitu kizuri kwenye timu kuwepo na upinzani wa kama kimfano kugombania namba, kwa sababu wewe mwenyewe mchezaji lazima ujitume ili uweze kucheza. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana hata kwenye timu.
Lipi unajifunza kwa Mayele ambaye ni mfungaji bora na MVP?
Blaza wangu yule ni hatari sana. Ukiongelea Tanzania yule ni mtu hatari sana. Kiukweli najifunza vingi sana kutoka kwake na ni mtu ambaye ananifanya na mimi kwa sababu ninacheza nafasi kama yeye, kwa hiyo ananifanya nione, yani nijifunze vitu vingi sana kutoka kwake, kwa sababu ni mchezaji yani ukiongelea kwa hapa Tanzania huwezi kumwacha Fiston Mayele. Ni mchezaji hatari na mimi nashukuru nimekutana naye na ni mtu ambaye ni mchezaji ambaye tunacheza namba moja na ni mchezaji ambaye ananishauri sana. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa kukutana na mchezaji kama yule ambaye ni blaza wangu.
Shukrani sana.
Asante sana.